Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Tumeshuka katikati ya Tanzania, tuko Dodoma sasa hivi, na tulipo hapa sasa hivi ni katikati ya jiji la Dodoma. Utaona purukushani nyingi sana, bodaboda wangu anaondoka, lakini nashukuru Mungu amenifikisha salama salama Dodoma. Nimetoka Dar es Salaam, sio kwa pikipiki a. Nimetoka Dar es Salaam kwa gari, na tuko mtaani hivi sasa. Hapa nilipo sasa hivi panaitwa barabara ya 6 Dodoma. Mimi ni kazi yangu kubwa ni kuzungumza na watu. Bahati nzuri ni kwamba watu ni wengi hapa Dodoma, na kazi kubwa iliyotuleta ni semina kubwa ambayo imetuleta hapa Dodoma. Tunapozungumza sasa hivi uvumi umeenea pande zote za Dodoma. Semina maalum ya Changu ni Changu ambayo imeandaliwa na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga imefika Dodoma, na uvumi upo kila sehemu ya Dodoma. Tunapozungumza kila sehemu ya Dodoma wanaelewa hili swala. Mimi ni mzungumzaji mkubwa. Kama unahisi taarifa nayokupa baba pengine namna gani vipi, utajua vile ambavyo tunaendelea kuzungumza, lakini kila sehemu tunayokanyaga, kila sehemu tunapopita taarifa ipo. Kuprove hili, ngoja tuzungumze na watu wa barabara ya 6 hapa Dodoma. Mimi ni Kelvin Mirambo, fuatana na mimi sasa hivi tuangalie kama watu wanaelewa. Kaka vipi?
Safi sana.
Uko vizuri?
Tunamshukuru Mungu.
Mzima?
Salama kabisa, mimi mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Frank Jimmy.
Frank Jimmy.
Yeah.
Huu mtaa unaitwaje?
Hii ni barabara ya 6.
Barabara ya 6.
Yes.
Mtu wa Mungu, tuko barabara ya 6 kama nilivyokuambia, nilikwambia mapema kwamba hapa ni barabara ya 6 Dodoma. Hapa patakuwa katikati ya mji. Hapa ndo katikati ya mji.
Hii ndo katikati ya mji.
Ukisema niko mjini Dodoma, upo hapa barabara ya 6 Dodoma. Kuna semina maalumu ambayo imeandaliwa. Taarifa zinasema kwamba uvumi huu upo pote Dodoma. Hiyo taarifa ni ya kweli. Frank, unaifahamu habari ya semina ambayo inafanyika hapa Dodoma, semina maalum?
Yes, nimeipata naifahamu. Nipende tu kuambia wana Dodoma, hii si ya kukosa.
Hiyo semina Frank anaifahamu. Ni semina gani? Tunazungumzia Changu ni Changu ni Dodoma, imeandaliwa na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Mapokezi ya semina Frank, wewe unasema unaifahamu. Uliifahamu vipi?
Huduma kwa huduma, nikianza kuongelea huduma nimeifahamu pindi pale mtumishi wa Mungu Nabii SS Rolinga alipotoa utabiri kuhusiana na taifa hili letu la Tanzania. Alitoa utabiri, nakumbuka sijui ni siku gani, lakini nakumbuka alitoa utabiri kabla ya baba yetu hayati Joseph Pombe Magufuli. Alitoa utabiri akasema kwamba anaona bendera itapepea nusu mlingoti katika taifa letu la Tanzania. Kuanzia hapo mimi ndo nilipomjua Nabii SS Rolinga. Yes.
Kwa huduma ulianza kuifahamia hapo.
Nilianza kuifahamia hapo huduma pia na mtumishi wa Mungu Nabii Rolinga.
Kwa sababu hiyo taarifa za semina hapa Dodoma ukaipata mapema tu.
Sana, nilipata mapema sana na nimefurahi sana ujio wake na huduma hiyo kuja mahali hapa na semina hiyo kuletwa mahali hapa.
Sawa, naamini wewe ni mkazi wa Dodoma hapa unapafahamu vizuri.
Ndio napafahamu sana sana.
Semina maalum ya Changu ni Changu, mtazamaji wa Haleluya TV, itafanyika pale ukumbi wa vijana Dodoma hii hapa tunavyozungumza. Sifa za ukumbi wa vijana ni upi? Naamini unaufahamu.
Ya, naufahamu ukumbi wa vijana. Sifa zake ni ukumbi unafahamika kwa hapa Dodoma, unafahamika, sio mgeni kwa wana wa Dodoma. Kwa wewe ambaye ufahamu, upo Area C, ukumbi wa vijana, Jesuit Youth Center, maeneo ukipanda daladala ukisema kushushe maeneo ya wajenzi pale, ukishuka mahali pale ulizia bodaboda watakupeleka. Unaweza hata kutembea, sio mbali. Sio mbali.
Unaweza kutembea kutokea hapa katika tulipo.
Hata hapo unaweza ukatembea na ukafika. Yes.
Mtu ambaye atafika kwenye mkutano huu, semina hii maalum, ni vitu gani ambavyo atarajie kwa jinsi ambavyo wewe unamfahamu Nabii SS Rolinga?
Niwaambie na niwatoe mashaka wana Dodoma, niwaambie tu Mungu ametupendelea huduma hii kuleta semina mahali hapa Dodoma katika jiji hili. Niwaambie tu wale wote wenye magonjwa, maradhi, wenye shida, siku hiyo Mungu atamtumia mtumishi wake Nabii SS Rolinga na Yesu atatenda kazi siku hiyo. Kwa hiyo si ya kukosa na wala sipange kukosa.
Wewe utakuwepo?
Ya, mimi lazima niwepo.
Ni muhimu.
Ni muhimu kabisa.
Jambo gani ambalo wewe unataka likatendeke kwako binafsi, achilia ambalo watu wengine ambao watakuja?
Mimi nataka nikachukue changu ambacho ibilisi alikipokonya.
Point umeichukua hapo kwa ndugu yangu Frank, amesema na yeye ana chake cha kwenda kuchukua kwa ibilisi shetani. Kiufupi Frank unasema shetani amejichanganya Dodoma.
Amejichanganya, amepotea njia.
Amepotea njia. Tuko Dodoma tunapozungumza hivi sasa, ni semina maalumu ambayo inakwenda kufanyika na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Changu ni changu in Dodoma. Kila mtu ana kitu ambacho anakimiliki na ni haki yake yeye kumiliki kitu chake. Kwa nini shetani achukue? Kwa hiyo tunakwenda kuchukua vile vilivyo vyetu kwenye hii semina maalum ambayo inafanyika siku tatu, tarehe 26, 27 na 28 tunakuwa tunachukua vya kwetu ambavyo shetani anavimiliki. Kwa nini achukue? Frank, una kipi cha kuambia watu ambao wanakutazama kupitia Haleluya TV?
Niwaambie tu Mungu ameupendelea mji wa Dodoma kuileta semina mahali hapa, ni jambo ambalo la kipekee sana. Nakumbuka mtumishi amekuja ni muda mrefu nyuma, na sasa Mungu amemleta kwa mara nyingine. Nachowaambia wana Dodoma, msipange kukosa, msikose, msipange kukosa. Njoo uchukue chako ambacho ibilisi amekinyang'anya na hakika utafurahia. Amen.
Changu ni changu in Dodoma, sio kwa bahati mbaya. Hakikisha kwamba unafika ili uweze Frank bwana, asante. Shukrani sana. Sisi bwana tunakamilisha leo, tutatembea barabara kwa barabara, mtaa kwa mtaa, kueneza uvumi ambao tayari umeshaenea. Tunaukazia. Tunasema kwamba shetani kama yuko Dodoma amejichanganya. Watu wa Dodoma, mihanyenyi. Tuko Dodoma Town, Dodoma City, jiji la Dodoma. Muda huu tunavyozungumza, umesikia mihanyenyi, shaanza kuzungumza lugha za Dodoma. Tunapozungumza muda huu hapa tuko Dodoma, timu nzima ya Haleluya TV. Muda huu tuko Dodoma. Nikisema mihanyenyi, wanaitikiaje?
Misa.
Tukisema mihanyenyi
Misa.
tukisema mihanyenyi unaitikia misaa, yani manake umeshindaje? Unasema salama. Furaha ni kubwa sana Dodoma, watu wanafurahia ujio wa Prophet Rolinga. Natamani kujua pia kwa sababu tupo katika shughuli nzima ya kuja kukamilisha semina maalum kabisa ya Changu ni Changu hapa Dodoma City. Tuzungumze na mama ambaye anauza dhabibu, amejitambulisha mapema, anaitwa Mama Wawili, lakini jina lake ni nani? Ngoja tuongee naye. Mama Wawili, jina lako nani? Au anakufahamu kama nani?
Mama wawili wananifahamu kama mama wawili.
Au wawili ni nani na nani?
Precious na Princess.
Na huyu ndo Precious.
Precious, huyu ndio Precious, Princess nimemwacha nyumbani.
Umemwacha nyumbani. Kuna mkutano unakwenda kufanyika tarehe 26, 27 na 28 hapa Dodoma kwenye ukumbi wa vijana pale G Suite Center. Unapafahamu?
Napafahamu ndio.
Pale ukumbi wa vijana.
Ndio napafahamu mwali wa dini.
Sifa ule ukumbi ni nini? Kama unafahamu.
Mzuri, nakusanya watu wengi sana.
Sifa ya ukumbi wa G Suite Center.
Kusanya watu wengi sana.
Mama, kuna mkutano ambao unakwenda kufanyika tarehe 26 na wewe umesema sasa hivi watu wanapenda kwa Mungu si kwa shetani. Unauona umuhimu wa huu mkutano kwa hapa Dodoma kama upi? Yaani umuhimu wa mkutano ni upi kwa watu wa Dodoma? Kwako binafsi.
Kwangu mimi mkutano, watu wote wakisikia kama kuna mkutano mtu anaombea wanajitokeza kwa wingi sana. Wanakuwa mara nyingi sana wanatoka mikoa mbalimbali wanakuja. Kwa mfano ungekuwa unatangaza kwenye redio watu wanakuja hadi mikoani wanakuja tunawaona.
Kwa watu wanakuja.
Wanakuwa wengi sana.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.